الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: القرآن كله توحيد. القرآن كله توحيد، قرآن yote ni tauhid. قال ابن القيم رحمه الله: كل سورة في القرآن فهي متضمنة لنوع التوحيد شاهدة به داعية إليه. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema kila sura katika Qur'ani imekusanya sampuli za tauhidi yenye kushuhudilia sampuli hiyo, da'iyatun ilayhi, hali ya kuwa ni yenye kulingania hiyo tauhid. Kila sura katika Qur'an fahiya mutadhamminatun linaw'i tauhidi shahidatun bihi, kila sura katika Qur'ani imekusanya sampuli za tauhid na yenye kushuhudia tauhidi hiyo, da'iyatun ilayhi, yenye kuilingania tauhidi hiyo. Fa innal qur'ana imma khabarun 'anillah wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa aqwalihi, fahuwa at-tauhid al-ilmi al-khabari. Sababu Qur'ani ima inamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake na vitendo vyake na maneno yake, na hiyo ndiyo tauhidul ilmi al-khabari, tauhidi ya ilmu na ya khabari, kumwelezea Allah na hayo majina yake na sifa zake na vitendo vyake na maneno yake. Wa imma da'watun ila ibadati wahdahu la sharika lah, na ima Qur'ani itakuwa inalingania kumwabudu Allah peke yake, hana mshirika. Wa khal'i ma yu'badu min dunihi, na kuvua kila kinachoabudiwa badali ya Allah, kukiondoa na kukitoa katika kila moyo wa mtu. Fahuwa at-tauhidul iradiyu at-talabiyu, hiyo ndiyo tauhidul iradi at-talabi. Wa imma amrun wa nahyun, na ima Qur'ani ni amri, maamrisho ya Allah na makatazo yake. Wa ilzamun bi ta'atihi, na kulazimisha watu wamtii. Wa amrihi wa nahihi, na kuamrisha watu kuwalazimisha amri zake na makatazo yake. Fahuwa huququ tauhid wa mukammilatuhu, hilo ndiyo haki za tauhid na vyenye kukamilisha tauhid. Jambo la amri, nahi, makatazo ya Allah, amri za Allah, hizi ni haki za tauhid na ni vyenye kukamilisha jambo hili la tauhid. Wa imma khabarun an ikrami ahli tauhid, na ima Qur'ani inaelezea kuwakirimu hawa muwahidin, watu wa tauhidi, wama fa'ala bihim au wama fu'ila bihim fi dunya, na watakayofanyiwa hapa duniani, wama yukrimuhum bihi fil akhirah, na atakayo mambo ambayo atawakirimu hawa watu wa tauhidi Allah huko akhira. Wa imma khabarun an ikrami ahli tauhid, na ima Qur'ani inaelezea kukirimiwa watu hawa wa tauhid, wama fu'ila bihim fi dunya, na watakayofanyiwa hapa duniani, wama yukrimuhum bihi fil akhirah, na mambo ambayo Allah atawakirimu huko akhira. Fahuwa jazaa'u tauhidihi, hiyo ndiyo malipo ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma khabarun an ahli shirki, na ima Qur'ani ni kuwaelezea washirikina, wa ma fu'ila bihim fi dunya minan nakal, na wanaofanyiwa hapa duniani katika mateso na adhabu, wa ma yahillu bihim fil uqba min al'adhab, na atakayowashukia huko akhira katika adhabu. Fahuwa jazaa'u man kharaja an hukmi tauhid, hiyo ndio jaza na malipo ya aliyetoka katika hukumu ya tauhid. Falquranu kulluhu fi tauhid wa huquqihi wa jazaihi, kwa hiyo Qur'ani yote Ni katika kuelezea tauhid, jambo la kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, wa huquqihi, na haki zake, wa jazaihi, na malipo yake hiyo tauhid. Pia wa fi sha'ni shirki wa ahlihi wa jazaihim, pia Qur'ani inaelezea hali ya ushirikina na washirikina na malipo yao. Kwa ndio maana maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Qur'anu kulluhu tauhidun, Qur'ani yote ni tauhidi, inaelezea haya. Aidha itakuwa inamuelezea Allah na majina yake na sifa zake na vitendo vyake na maneno yake, na ima ni kulingania watu wampwekeshe Allah la sharika lahu, na ima ni amri na nahi, wa hakadha ila akhiri kalamihi Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama fi Fath al-Majid, wa huwa manqulun min madarij as-salikin. Qala wanzur sharh al-aqidati at-tahawiyya safha 89. Kwa hiyo maneno haya yamenukuliwa kutokana na maulama hawa katika vitabu hivi. Thumma qala Sheikh rahimahullah, at-tauhid mafza'ul khalaiq. At-tauhid mafza'ul khalaiq, tauhidi ndiyo maegemeo ya viumbe wote. Tauhid ndiyo mategemeo ya viumbe wote. At-tauhidu mafza'ul khalaiq, tauhid ndiyo mategemeo ya viumbe wote. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-fawaid, at-tauhid mafza'u a'daihi wa awliyaihi. Anasema hivyo Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake hii Al-Fawaid, anasema at-tauhidu mafza'u a'daihi wa awliyaihi, tauhid ndiyo mategemeo ya maadui wake na wapenzi wake. At-tauhidu mafza'u a'daihi wa awliyaihi, tauhid ndiyo mategemeo ya maadui wa tauhid na wapenzi wa tauhid. Qala fa amma a'da'u, ama maadui wake vipi itakuwa ni mategemeo yao? Fayunajihim min kurabi dunya wa shadaidiha, tauhidi inawaokoa na mateso na shida za duniani na shida zake. Tauhidi hii inawaokoa maadui wa tauhid min kurabi dunya, na mateso ya duniani, wa shadaidiha, na shida zake. Wadalil qawluhu ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Wakisafiri kwa majahazi wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua. Washirikina wa zamani walikuwa wakisafiri baharini na majahazi yao, mawimbi yakiwa tanda, wakawa hawana la kufanya. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua. Falamma najjahum ila albarri, alipowaokoa wakafika nchi kavu, idhahum yushrikun, mara wanamfanyia ushirikina. Kwa tauhidi hapa ndiyo ile waokoa ya kumwomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua. Hawakuomba masanamu, hawakuomba miti yao wanaoiabudu, pamoja na kwamba ni washirikina, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauhidi ndiyo iliyowaokoa hapa, ili kumpwekesha Allah kwa kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio baadhi ya maulama wanasema ikiwa washirikina hawa Allah amewakubalia dua yao walipokuwa katika janga la kughariki baharini, je, sisi Waislamu tunapomwomba Allah ni haraka Allah kuzikubali dua zetu na kuzikubalia? Ikiwa washirikina wamekubaliwa hawa na Allah wamemwomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua, na Allah akawakubalia akawaokoa na janga lile la kughariki, sisi ni aula kumwomba Allah, lakini bahati mbaya hatumuombi. Sisi hatumuombi Allah, tufanya mambo yetu tu bila kumwomba Allah na kumweka Allah mbele, hatufanyi hivyo. Lakini ikiwa Allah amewakubalia dua zao washirikina hawa akawasalimisha na kuangamia baharini, sisi ni aula kukubaliwa dua zetu. Qala wa amma awliyauhu fayunajjihim bihi min kurbati dunya wal akhirah wa shadaidiha, ama wapenzi wa tauhidi Allah atawasalimisha, atawaokoa na mateso ya duniani na akhira na shida zake. Wa amma awliyauhu fayunajjihim bihi au fayunjihim bihi min kurbati dunya wal akhirah wa shadaidiha. Walidhalik fazi'a ilayhi Yunus fanajjahu Allahu min tilka adh-dhulumat. Na ndio maana Nabii Yunus alimtegemea Allah, akamsalimisha na giza hilo aliyokuwa nayo pale alipomezwa na yule samaki. Walidhalik fazia ilayhi Yunus, Nabii Yunus alimtegemea Allah, fanajahu Allahu min tilka dhulumat wa fazia ilayhi atba'u rusuli, pia walimtegemea Allah wafuasi wa mitume, fanujju bihi mimma udhiba bihi almushrikuna fi dunya, wakaokolewa na kusalimishwa na ile adhabu ambayo waliadhibiwa washirikina hapa duniani, wama uidda lahum fil akhirah, na adhabu itakayoandaliwa kwa washirikina hao huko akhira. Walidhalik fazia ilayhi Yunus, Nabii Yunus alimtegemea Allah, fanajahu Allahu min tilka dhulumat, Allah akamuokoa na dhulumati hizo alizokuwa katika giza la baharini, giza la mdomo ule wa samaki, akamuokoa Allah subhanahu wa ta'ala min tilka dhulumat. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Wafazia ilayhi atba'u rusul, pia walimtegemea Allah wafuasi wa mitume. Fanujju mimma udhiba bihi almushrikuna fi dunya, wakaokolewa na ile adhabu ambayo waliadhibiwa washirikina hapa duniani. Wama uidda lahum fil akhirah, na adhabu iliyoandaliwa washirikina hao huko akhira. Qala walamma fazi'a ilayhi fir'aunu inda muayanati alhalak wa idraki algharaq lahu lam yanfa'ahu, alipomtegemea Firaun, alipomtegemea Allah akamuomba kwa kumpwekesha Allah, inda muayanati alhalak, wakati anapoona ile kuangamizwa kwake, wa idraki algharaq lahu, na ile kughariki kuna kulipomdiriki Firaun, lam yanfa'ahu, hapo haikumfaa Firaun, lianna al-imana inda almuayana la yuqbalu, imani wakati wa kuona adhabu na maangamivu sasa ndo waamini, hapo la yuqbalu, haitakubaliwa imani hiyo. Hadhihi sunnatullahi fi ibadihi, hii ndiyo sunna ya Allah kwa waja wake. Njia yake kwa waja wake ni kwamba tayari adhabu ikiwa imeshuka, toba hapo haikubaliwi, haikubaliwi toba tena, kwa sababu tayari adhabu imeshuka pale, toba haikubaliwi. Na ndivyo alivyofanya huu Firaun. Alipoona tayari sasa wanaghariki pale katika bahari, ndipo akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala hakumsamehe kwa sababu tayari wakati wa toba umemalizika. Qala lianna al-imana 'inda al-muayana la yuqbalu, imani wakati wa kuona maangamivu haikubaliwi imani hiyo. Hadhihi sunnatullahi fi ibadi, hii ndiyo sunna ya Allah kwa waja wake. Fama dafa'at shada'id ad-dunya au fama dufi'at shada'id ad-dunya bimithli at-tauhid, hazikuzuiwa shida za duniani kwa mfano wa tauhid. Tauhid ndiyo inayozuia shida na matatizo ya duniani. Fama dufi'at shada'id ad-dunya bimithli at-tauhid, hazijazuiwa shida na matatizo ya duniani bimithli tauhid, kwa mfano wa tauhid, kumpwekesha Allah ndio mafza'ul khalaiq. Walidhalik kana du'aul karbi bitawhid wa da'watu dhinnun allati ma da'a biha makrubun illa farraja Allahu kurabahu bitawhid. Kwa hiyo kana du'aul kurabi bitawhid, dua ya kuondoshewa mateso, dua ya kuondoshewa shida ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik kana du'aul kurabi bitawhid, Dua ya kuondoshewa kurab, shida na matatizo ni bitauhid, ni kumpwekesha Allah kwa kumuomba yeye peke yake. Maana bitauhid kumpwekesha Allah kwa kumuomba. Wa da'watu dhinnuni allati ma da'a biha makrubun illa farraja Allahu kurabahu bitauhid. Dua ya Dhinnun, Nabii Yunus alayhi salam, dua yake ambayo ma daa biha makrubun, hajaiomba dua hiyo mtu yoyote mwenye matatizo, illa faraja Allahu kurabahu, isipokuwa Allah humuondoshea na humpa faraja ya shida hizo na matatizo hayo, ni bitauhid, kwa kumpwekesha Allah kwa kumuomba. Nabii Yunus aliomba hiyo, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii hajaiomba mtu yoyote mwenye matatizo isipokuwa Allah anamfarijia matatizo hayo. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ni dua adhim, kila mmoja anatakiwa aisome dua hiyo anapokuwa na matatizo, anapokuwa na shida, Allah anamfariji, lakini aiombe huku ana yakini na uhakika kwamba Allah atamuondoshea kama alivyomuondoshea matatizo haya Nabii Yunus alayhi salam. Sio aombe kwa kujaribu jaribu. Dua hazitakii kumwomba Allah kwamba unajaribu jaribu, pengine labda, pengine hakuna cha pengine. Uombe na huku una uhakika kwamba Allah atakuondoshea matatizo hayo kwa sababu umemwelekea yeye na umemtegemea yeye. Qala fala yulqi fil kurabil idhami illa shirku, haitii katika matatizo makubwa na mitihani mikubwa isipokuwa ushirikina. Fala yulqi fil kurabil idhami illa shirku, hautii katika mateso na matatizo makubwa na majanga makubwa isipokuwa ushirikina ndio unaotia katika majanga hayo. Wala yunji minha illa tauhid, wala haiokoi na matatizo hayo na shida hizo isipokuwa tauhid. Tauhid ndiyo inayosalimisha na kuokoa na matatizo hayo makubwa. Fahuwa mafza'ul khaliqa wa malja'uha wa hisnuha wa ghiyathuha. Tauhid ndiyo mafza'ul khaliqa, ndiyo mategemeo ya viumbe, wa malja'uha wa hisnuha, na ndiyo ngome yake, wa ghiyathuha, na ndiyo inayosalimisha na kuokoa na matatizo. Tauhid, kumpokesha Allah kwa kumuomba yeye peke yake, kwamba yeye ndiye anayeweza kuondoa matatizo yetu. Idhan fala yulqi fil kurabil idhami illa shirku wala yunji minha illa tauhid, haitii katika matatizo na shida kubwa isipokuwa ushirikina ndio unaosababisha hivyo. Wala yunji minha illa tauhid, wala hauokoi na matatizo hayo makubwa isipokuwa tauhid, kumpokesha Allah kwa kumuomba. Fahuwa mafza'ul khaliqa, kwa tauhidi ndiyo mategemeo ya viumbe, wa maljauha, na ndiyo maelekeo maegemeo yao, wa hisnuha, na ndiyo ngome yao, wa ghiyathuha, na ndiyo kitu kitakachowaokoa na majanga hayo ya duniani. Wabillahi tawfiq. Qala almuallif rahimahullah, aqsamu ad-duri wa aqsamu ahliha, vigawanyo vya nyumba na vigawanyo vya watu wa nyumba hizo. Aqsamu ad-duri wa aqsamu ahliha. Qala ad-duru thalatha. Ad-duru ni jamu dare, nyumba ni tatu, sampuli tatu. Awalan daru dunya, kuna nyumba ya duniani. Pili darul barzakh, nyumba ya barzakh, baada ya mtu kuzikwa pale yuko katika barzakh. Tatu darul akhira, nyumba ya akhira. Hizi ndiyo dur. Ya kwanza ni nyumba ya duniani, pili darul barzakh, nyumba ya barzakh, baada ya mtu kuzikwa pale anarudishiwa roho. Uhai alionao si uhai wa duniani wala si uhai wa akhira, ni uhai wa barzakh, hayat barzakhia, uhai wa barzakh. Anapata adhabu kama ni mtu muovu, anapata starehe kama ni mtu mwema, lakini ni uhai wa kibarzakh, si kama uhai wa duniani wala uhai wa akhira. Inaitwa hayat barzakhia. Hiyo ni nyumba ya pili. Nyumba ya tatu darul akhira, nyumba ya akhira ambayo ndiyo darul baqa, Ndiyo nyumba ya kubakia, hakuna mauti huko wala hakuna maradhi. Qala wannasu yanqasimuna fi hadhihi ad-duri thalath ila thalathati aqsam, watu nao wanagawanyika kwa kufuatia nyumba hizi tatu, wanagawanyika sampuli tatu hivyo hivyo. Wa kullu qismin yanqasimu ila aqsam, na kila sehemu moja, kila sampuli moja nayo inagawanyika vigawanyo vingi. Awalan mu'minun, waumini, wa hum qisman, na hao nao ni sampuli mbili. Pili munafiqun, wa hum qisman, wanafiki nao pia wanagawanyika sampuli mbili. Tatu kafirun, wa hum qisman, makafiri nao pia wako sampuli mbili. Almu'minuna qisman, waumini wako sehemu mbili. Ya kwanza sabiqun wa humul muqarrabun, wenye kutangulia, na hawa ndio wenye kukaribishwa kwa Allah hawa. Sabiqun wa humul muqarrabun. Pili ashabul yamin, wenye upande wa kulia, wa humul abrar, hawa ndio watu wema. Kwa hiyo waumini kuna sampuli mbili, kuna sabiqun ambao ni muqarrabun, wenye kukaribishwa sana kwa Allah. Pili ashabul yamin ni watu wa upande wa kulia, wa humul abrar, hawa ni watu wema. Hawa wote ni watu wa peponi hawa, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Hawa sabiqun na ashabul yamin. Qala unzur tafsir Ibn Kathir المجلد الرابع صفحة 90 بعد 200. تنبيه: الأدلة على ما ذكرته في أقسام الدور وأقسام أهلها كثيرة معلومة. Anasema muallif rahimahullah, dalili za haya niliyoyataja katika vigawanyo vya nyumba hizi kwamba ni vigawanyo vitatu na pia vigawanyo vya watu wa nyumba hivi, dalili za hiyo ni nyingi zinajulikana. Al-adillatu ala ma dhakartuhu fi aqsami ad-duri wa aqsami ahliha kathiratun ma'luma, dalili za hayo ni nyingi na zinajulikana. Tambihun akhar, sayati al-kalamu ala aqsami almunafiqin wal kafirin, yatakuja maneno kuelezea vigawanyo hivi vya makafiri na vya wanafiki na makafiri. Hapa ameelezea vigawanyo tu sampuli mbili za waumin kwamba ni sabiqun wa humul muqarrabun wa ashabul yamin wa humul abrar. Hajaelezea vigawanyo vya wanafiki wala makafiri, ndio anasema sayati alkalamu ala aqsamil munafiqin wal kafirin, yatakuja maneno kuelezea vigawanyo hivi vya wanafiki na vigawanyo vya makafiri. Tayib, khataru shirki billah, hatari za kumshirikisha Allah na kitu kingine. Hizi aya zifuatazo zinaelezea hatari za kumshirikisha Allah na vitu vingine. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Mtu akifa na dhambi ambayo ni chini ya ushirikina na ni katika madhambi makubwa, Allah sasa hapo akitaka anamsamehe moja kwa moja, akitaka atamuadhibu kutokana na dhambi hiyo kubwa ambayo si ushirikina, kisha atamtia peponi akiwa amekufa katika tauhid. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, anayemshirikisha Allah na vitu vingine huyu amezua dhambi kubwa. Waqala ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi kushirikishwa na kitu kingine na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo liman yasha, kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah na vitu vingine huyu amepotea upotevu wa mbali. Waqala ta'ala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamekufuru wale waliosema Allah ni Masih ibn Maryam, ni Isa. Hao wamekufuru wanaosema kwamba Allah ni Nabii Isa, ndio Masih ibn Maryam.
Waqala almasihu ya bani Israila abudu Allaha rabbi wa rabbakum. Almasih mwenyewe anawaambia Bani Israil, enyi wana wa Israil, mpwekesheni Allah Mola wangu na Mola wenu. Innahu man yushrik billah, kwani mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni moto huyo. Wa mali dhalimina min ansar, na washirikina hawana wenye kuwanusuru. Wa mali dhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Aya pia inaelezea hatari za ushirikina, kwamba mtu anayekufa na ushirikina basi pepo ni haramu kuingia huyo mshirikina huyo, pepo ni haramu na moto ndiyo marejeo yake, makazi yake ya milele. Kwa ushirikina ni hatari kwa mtu. Waqala ta'ala dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbi. Hayo ni kwa sababu mwenye kuadhimisha hurumati llah, heshima za Allah, fahuwa khairun lahu 'inda rabbi, hilo ni bora kwake mbele za Mola wake. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaykum, mehalalishiwa an'am, wanyama hawa, ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe, illa ma yutla alaykum, isipokuwa mtakaosomewa kwamba nyinyi ni haramu kula. Fajtanibu rijsa min al-awthan, jiepusheni uchafu wa masanamu. Wajtanibu qawla zur, pia jiepusheni na maneno mabaya, maneno ya urongo, maneno ya fitna. Hunafaa lillah, hali ya kuisafisha dini ya Allah, ghaira mushrikina bih, hali ya kutomshirikisha, hali ya kutokuwa ni wenye kumshirikisha Allah na vitu vingine. Waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Mwenye kumshirikisha Allah na vitu vingine ni kama aliyeporomoka kutoka mbinguni halafu ndege wakampora. Fatakhtafuhu at-tayru, ndege wakampora juu juu, au tahwi bihi ar-rihu, au upepo ukampeperusha, fi makanin sahih, katika mahali mbali kabisa. Waman yushrik billah, mwenye kumshirikisha Allah, fakaannama kharra minas sama, ni kama aliyeporomoka kutoka mbinguni, fatakhtafuhu at-tayru, ndege wakampora wakamchukua, au tahwi bihi rihu, au upepo ukampeperusha, fi makanin sahih, ukampeleka mahali palipo mbali. وقال تعالى وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Amesema Luqman kumwambia mtoto wake, wa huwa yaidhu, na hali anampa mauidha, e kijana wangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah na vitu vingine, inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Waqala ta'ala walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau wangemshirikisha Allah yangeporomoka yote, thawabu zote zingeporomoka, thawabu za yale waliokuwa wakiyafanya. Allah baada ya kutaja baadhi ya anbiya, baadhi ya mitume katika Suratul An'am, akamalizia akasema walau ashraku, hao mitume lau wangefanya ushirikina, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka yote waliokuwa wakiyafanya, yote yangeporomoka, wangekuwa zero, alafu wakatiwa motoni hao mitume. Je, sisi ha? وقال تعالى ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Allah anamwambia mtume wake, walaqad uhiya ilaika, umeshapewa wahi wewe, wa ila alladhina min qablik, na wale waliokuwa kabla yako mitume wengine, la in ashrakta, ukifanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, amali zako zitaporomoka zote, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Allah anamwambia mtume wake wa mwisho sallallahu alaihi wasallam, ukifanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaporomoka, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Balillaha fa'bud Wa kum minashakirin, lakini Allah mpwekeshe peke yake na kuwa ni katika wenye kumshukuru. Waqala ta'ala wala takunanna minal mushrikin, usiwe katika washirikina. Waqala ta'ala munibina ilayhi, hali ya kurejea kwake. Wattaquhu, mcheni Allah. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wala takunu minal mushrikin, msiwe katika washirikina. Aya zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha kuushirikina, kwamba ushirikina ni hatari, ushirikina ni sumu yenu, ushirikina unafuta thawabu zote mlizokuwa mkifanya, thawabu za sala, za siyam, za kila kitu zinafutwa na ushirikina wa sekunde moja. Naomba Allah tuhifadhi sisi sote na ushirikina huo. Wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu wa hatari za ushirikina ni nyingi. Aya zinazotahadharisha ushirikina ni nyingi. Hapa ametaja baadhi tu, lakini kuna aya nyingi ambazo zinatahadharisha ushirikina. Idhan wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu ni nyingi. Wa amma al ahadithu fakathiratun aidha, ama hadithi pia ni nyingi hivyo hivyo. Minha al-awwal an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun faqala ya rasul Allah mal mujibatani faqala man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Ni mambo gani mawili yanayowajibisha pepo na moto? Mtume akasema man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, atakayekufa na hamshirikishi Allah na kitu chochote huyo ataingia peponi. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, na atakayekufa huko anamshirikisha Allah na kitu dakhala an-nar, huyo ataingia motoni. Akhrajahu Muslimun raqmu 93. الحديث الثاني عنه أيضا رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به دخل النار. Atakayekutana na Allah na hamshirikishi na Allah, hajamshirikisha na Allah kitu chochote, huyo ataingia peponi. Wa man laqiyahu yushriku bihi dakhala an-nar, na atakayekutana na Allah hali ya kuwa anamshirikisha na kitu, huyo ataingia motoni. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tushrik billahi shay'an wa in qata'ta wa haraqta, usimshirikishe na Allah kitu chochote, hata ukikata hata ukiteketeza, usimshirikishe Allah na kitu chochote. Wa in quti'ta wa huriqta, hata ukikatwa katwa na ukiteketezwa. La tushrik billahi shay'an wa in quti'ta wa huriqta. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Ibn Majah wa sahahu Sheikh al-Albani fi Sahih al-Jami' wa hasanahu fi Sahih al-Adab al-Mufrad wa sahahahu fi al-Irwa'i bishawahidihi. الحديث الرابع عن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, hivi sikufahamisheni madhambi makubwa sana? Qulna, tukasema bala ya Rasul Allah, kwa nini tufahamishe ya Rasul Allah? Qal al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah na vitu vingine, wa huququl walidain, na kuwaudhi wazazi ni katika madhambi makubwa. Wa kana muttakian fajalasa, alikuwa ni mwenye kutegemea kisha akakaa vizuri. Faqala ala wa qawlu zur, fahamuni na maneno ya urongo. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat, akaendelea kukariri neno hilo mpaka tukasema laiti angenyamaza. Ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, akaendelea kukariri kuonesha hatari na ubaya wa maneno mabaya, maneno ya urongo. الحديث الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza.
Qalu ya Rasul Allah wama hunna, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, ni yapi? Qala shirku billah, ni kumshirikisha Allah, wasihr, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki, isipokuwa kwa haki, hadi. Wa aklu riba, na kula riba ni katika madhambi yanayoangamiza. Wa aklu mali liyatim, na kula mali ya yatima. Wa aklu mali liyatim, na kula mali ya yatima. Watawalli yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita jihadi. Mtu katika vita vya jihadi akakimbia akatoroka, aogopa kuuawa, ni katika madhambi makubwa. Wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwatusi zinaa wanawake wenye kujihifadhi, wenye kughafilika na zinaa, mtu akawatusi kwamba wale ni wazinifu wakati sio wazinifu, pia ni katika madhambi makubwa. Wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwatusi matusi ya zinaa wanawake wenye kujihifadhi, wanawake wenye kughafilika, wanawake wenye kujiheshimu, kuwatusi hayo matusi hayo ya zinaa ni katika madhambi makubwa yanayoangamiza. Alhadith rawahu al-Bukhari raqmu 2615 wa Muslim raqmu 89. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.